Habari yako mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa ambayo imekuwa ikikuletea makala na elimu mbalimbali katika upande mzima wa tiba za asili, uweze kujisaidia wewe mwenyewe kwa huduma ya kwanza pindi unapopatwa na tatizo. Na kama ilivyoada, leo tunakukaribisha tena kwenye uwanja huu, tunakuletea somo linalohusu namna gani unaweza kujikinga dhidi ya uchawi na fitna za wachawi. Wachawi wamekuwa viumbe wenye fitna sana na wanaosumbua na kuhatarisha maisha ya watu wengi sana kwenye jamii hizi tunazoishi. Wapo watu hawawezi kulala usiku kabisa kwa vitimbi wanavyovipitia kutoka kwa watu hawa. Wapo watu wamepitia changamoto nyingi nyingi na nyingi ambazo ni ngumu kuzieleza na hazielezeki. Ungana nasi leo kwenye hii chaneli yetu, tutakupa somo litakalokupa huduma ya kwanza na kukusaidia kuweza kujikinga dhidi ya watu hawa wabaya. Lakini nikusihi na kukuomba usubscribe channel yetu. Unapoingia kwenye channel yetu, unapotazama video hii, tafuta sehemu iliyoandikwa subscribe, bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele yenye maana ya notification, ili pindi tunapoweka somo jipya likufikie kwa haraka. Sisi tunatamani kumpa kila mtu elimu ili aweze walau kujisaidia yeye mwenyewe kwa njia ya huduma ya kwanza kabla ya kufika kwa mtaalamu. Inakuwa rahisi zaidi kuepusha athari katika matatizo yanayotufikia. Hebu sasa ungana nami ili uweze kujua nini cha kufanya. Hivi unafahamu kuwa majivu ni dawa kubwa sana dhidi ya fitna za wachawi, lakini hususan zaidi kwenye nyakati za usiku. Kwa wale watu ambao wamekuwa wakisumbuliwa sana sana usiku, mapaka kulia madirishani, vitu kutembea juu ya bati au juu ya dari, kuota kama unaitwa jina usiku, kusumbuliwa katika namna yoyote ya usiku, fitna za usiku ni nyingi. Hebu tumia majivu katika hii njia nitakayoielekeza, itakusaidia kujikinga dhidi ya watu hawa wabaya. Nenda kwenye jiko linalopikiwa, iwe jiko la mkaa au jiko la kuni. Chota majivu ujazo wa kiganja kimoja cha mkono wako. Hakikisha umepembua vizuri. Kama ni jiko la kuni, basi hakikisha hakuna vimkaa mkaa au vibakibaki vya miti ndani yake. Na kama ni jiko la mkaa, hakikisha pia hakuna mabaki mabaki ya mkaa, upate jivu lile pure ambalo lenyewe jepesi. Baada ya hapo, tafuta ndimu 7. Tafuta chombo, weka jivu lako ndani. Hapa ninapozungumzia chombo namaanisha bakuli. Weka jivu lako kwenye bakuli, kisha kata ndimu moja moja, utakamulia kwenye lile jivu huku unalikoroga. Ukishakamua, hakikisha ndimu ziwe zina maji vizuri. Naomba uelewe kuwa ni ndimu, sio limao. Chukua ndimu, kamua taratibu ndimu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka utakapoona ule mchanganyiko wako umechanganyika vizuri. Isiwe nyepesi sana wala isiwe nzito sana. Ikiwa utafanikiwa kukamua ndimu 3, sawa. Ikiwa utafanikiwa kukamua ndimu 4, 5, 6 au zote 7, kiasi cha mchanganyiko wako ukawa umeridhisha, hiyo inafaa zaidi kutumia. Baada ya hapo, nini unachotakiwa kufanya? Chukua bakuli lako hilo ambalo umeshaandaa hiyo dawa. Kumbuka dawa hii andaa pindi jua linapozama. Chukua bakuli lako, sogeza kwenye mdomo wako. Kama wewe ni Muislamu, basi soma sura za kujilinda na mabalaa ya wachawi na mashaitani, ikiwemo kul a'udhu birabbin nasi, kul a'udhu birabbil falaqi, kul huwallahu, ayatul kursiyu, kama unaweza kusomea surati Yasini yote na kadhalika, kwa vile Mungu alivyokujalia kutokana na elimu uliyokuwa nayo. Lakini vile vile kwa wale wasiokuwa Waislamu, Wakristo, wapagani na watu wa imani nyingine, chukua bakuli hilo, sogeza mdomoni mwako, kisha muombe Mungu wako kwa imani. Anayefanya dawa ifanye kazi ni Mungu, si kwa ujanja wa hiyo dawa. Hiyo dawa ni sababu tu, ila Mungu yeye ndiye anayesababisha hiyo dawa ikusaidie. Kwa hiyo unapaswa kumuomba Mungu kwa imani yako, ikibidi hata kuangusha chozi, akukinge dhidi ya mabalaa ya uchawi na wachawi na fitna za mashaitani wabaya. Baada ya kufanya hivyo, utatumia mchanganyiko wako huu kwa kupaka mwilini mwako, mwili mzima, ijapokuwa si lazima ujisambaze sana. Unaweza ukachukua kidogo ukapaka kichwani juu ya utosi, ukachukua kidogo ukapaka usoni, ukachukua kidogo ukapaka mikononi, ukachukua kidogo ukapaka kifuani, ukachukua kidogo ukapaka mgongoni, ukachukua kwa kumalizia kupaka kushusha miguuni. Kisha baada ya hapo, nyanyua mikono yako umuombe Mungu na ulale. Kwa hakika kama utadumu na utaratibu huu niliyokueleza leo, Utaona mabadiliko kwenye maisha yako ikiwa tu unapitia vipindi vigumu sana, hasa nyakati za usiku. Utauona usiku wako kuwa mzuri, na ikiwa utadumu na utaratibu huu, basi hakika itakuongezea nguvu yako ya asili ya kukukinga na itakuwa ni kinga yako ya kudumu ikiwa utafanya hivi kwa siku endelevu. Zaidi na mwishoni ni kusihi kuwa sote tumeumbwa na Mungu, na Mungu aliyetuumba alituelekeza nini cha kufanya na nini cha kuacha. Nikusihi tu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, kuhakikisha kuwa unaacha maasi, unaacha mambo mabaya na kumrudia Mungu. Hii itakusaidia kukuweka wewe karibu na Mungu, na hata utakapomuomba maombi atakupokelea maombi yako kwa huruma na kwa mapenzi makubwa. Kama nilivyokueleza awali, usiache kukaa karibu na chaneli yetu, subscribe, comment, like. Pia tunakuruhusu wewe kushare hizi content kwenda sehemu nyingine ili watu wengine nao wapate faida kulingana na hili tulilolieleza. Karibu, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.